Kama nilisema ukuje na ile hirizi na umekuja naye, lete tafadhali. Yako ni nini? Wewe ulikuwa hapa Thursday? Oh, uliona tu kwa TV ukaamua kuleta?
Eh.
Hai, ni nini?
Ni dawa tu niliambiwa nioge nayo ndio kubleed isimamie.
Na ilisimama?
Haijawahi simama.
Haijasimama. Waganga ni waongo. Tunataka tuburuvie dunia. Waganga ni waongo, Yesu ni wa ukweli. Sasa yako ni ya kukuoga, kulamba
Eh.
na hiyo ya moshi.
Ah.
Na ya Bwana uko sawa.
Mm-mm.
Yako ilikuwa ya nini?
Yangu ilikuwa juu nilikuwa nasumbuliwa na mapitu.
Ulikuwa unasumbuliwa na vitu.
Na shida nyumbani. Sasa nimeenda nikapewa miti moja, nikaambiwa niweke kwa maji.
Ukapewa nini?
Hii miti.
Hii miti, Ukaambiwa uweke Kwa maji.
Niomba kwa maji. Alafu nilushalushe kwa nyumba.
Urusharushe kwa nyumba.
Juu nikiweka kwa moto itatoa moshi mbaya kwa jirani. Sasa watalalamika, mwenye ako na vitu mbaya itaanza kumgeuka.
Ngoja. Uliambiwa usiweke kwa moto. Maana ukiweka kwa moto
hiyo moshi ikitoka ikiingia kwa majirani bado itakuwa shida kwao.
So ikiingia kwa majirani, bibi akiwa
bibi yako.
Yaani nasema uliambiwa ikiingia kwa jirani kama bibi ni mbaya atamgeuka.
Hapana, yaani kama ako na vitu zake mbaya Itaanza kumgeuka.
oh, itamgeuka. Na umekaa na hii dawa kwa muda gani?
Ni miezi.
Ni miezi. Bibi yako amekuja leo ibada?
Hapo.
Kuja mama. Kuja. Oh, hata leo ameng'ara kweli. Hey. Hata hii nguo ni mpya eh?
Ni mpya.
Ni mpya. Nimeona tu hii ni mpya. Hey, kama mimi. Karibu hapa. Hey, hata smiling peke yake mtoto direct. Mtoto direct. Vile mlikuwa mmekosa mtoto. Mama, habari?
Nzuri.
Uko aje tangu niwaombee hapa?
Niko poa.
Uko poa? Naona hiyo dawa mmeleta leo. Sasa mkitoka hapa leo, umekaa bila kupata mtoto muda gani?
Na si amebariki mwezi wa pili hii mwaka.
Sasa inatakana ule mlikuwa naye alifariki mwezi wa pili. Mlikuja huko Thursday ndio ilikuwa siku yako ya kwanza?
Hapana, nimekuja hapa mawiki kadhaa, mamiezi yani.
Okay. Sasa unaona Thursday ni Thursday ile nyingine ama ile nyingine?
kuna Thursday Nimekuja moja.
Ile tuliongea kuhusu uchawi ni gani? Ni ile nyingine maana hii?
Hata sijui ni gani. Hiyo ilikuwa nimekuja tu Thursday moja.
Nafikiri ni ile nyingine, si ndio? Ni ile nyingine kwa sababu hii si, ni ile nyingine. So mama, sasa mko aje tangu tuwaombe?
Niko poa.
Uko sawa?
Kabla nikuja hapa niko sawa.
Tangu kuja hapa uko sawa. Si upatie Yesu makofi. Tangu unajua that's a very big testimony. Yako sasa ni gani pia kadogo hivyo?
Mimi nilipewa hii ya kukata nayo mtoto asirogwe.
Yeah? Ulipewa ukaambiwa?
Nikate nayo mtoto asirogwe.
U?
Nikate mtoto na wembe niweke hii dawa asirogwe.
Ukate mtoto na wembe uweke hii asirogwe. Na ulimkata? Hai, ulikata wapi?
Tumbo.
Katikati ama kando?
Side, kando.
Ukakata mara ngapi?
Mara tatu, waliniambia mara tatu.
Na ukate mara tatu chwa chwa. Na ukakata mwenyewe chwa chwa, damu ikatoka?
Kidogo.
Na ukaweka. Mtoto alilia? Na ako hai?
Ako hai.
Alafu ako aje?
Haita hii dawa haikunisaidia.
Sasa ulikuwa unamuweka ndiye asifanye nini?
Asirogwe.
Alikuwa anasumbua ama asumbui?
Alikuwa anasumbua na alialia.
Na tangu muweke alinyamaza?
Nilimpeleka kwa maombi.
Analia tu?
Venye nilimpeleka church.
Kwa maombi. Akanyamaza.
Akanyamaza.
Yesu ndiyo mfalme wa kila kitu. Yesu ndiyo mfalme. Semeni amen. Yesu ndiyo. Sasa nitachukua hizi nitasichoma baadaye. Hii unga ni mingi. Hii, nani anataka uji? Anataka hii ni mingi sana. Lakini huyu amechapa kama hii. Na alisema unasema ulikuwa umenona. Ulikuwa umenona kabla hujaanza kunywa hii uji.
Najua nimesumbuka kwa miaka 5.
Ndio nasema ulikuwa umenona.
Hapana.
Ukikunywa hii uji ulikuwa unasikia kizunguzungu?
Nasikia kizunguzungu, mwili imechoka.
Mwili imechoka. Nani amewahi pewa unga na mganga? Unga. Unga.
Sio unga ya uji, ni unga yoyote ya kuoga ya nini hiyo. Okay. Now lete kitu kadogo hivi, kadi moja. Lete yako tuweke. Kuja uweke hizi. Maandiko inasema, nataka usome maandiko kitabu cha Matendo ya Mitume 19:19. Weka tu alafu urudi, kazi yako imeisha. Weka tu alafu urudi. Nisomee haraka pastor, Matendo ya Mitume 19:19. I want to show you something, alafu tufanye ibada. Sema amen. Yesu ndiyo mfalme.